Mjamzito anaendelea vizuri, ila kwa bahati mbaya akajifungua kwa operation.
Asante sana dokta.
Ni wajibu wetu, ila pole sana kakaangu.
Pole. Pole nini?
Mkeo mtoto aliyojifungua amefariki. Pole sana,
Asante sana dokta.
unatakiwa kujikaza.
Sijui nilikwambia na tatizo la shilingi 10,000.
Ah, nilikuwa nimesahau.
Ah, nilijisahau kidogo.
Ah, sijali.
Basi sawa, asante sana.
Haya, poa.
Vipi?
Yote.
Ah, kibakia ndio tena. Baadaye basi.
Mume wangu,
Ah, mke wangu.
hivi kwa haya maisha tunayoishi sasa hivi, wewe unaona unapendezwa nayo?
Sijakuelewa mke wangu, unamaanisha nini?
Inamaanisha kazi unayofanya kila siku, umekuwa ukienda kazini ukirudi, lakini tunaambulia pesa ya kula tu. Wewe unahisi tunaweza tukafikia malengo?
Ni kweli mke wangu, lakini hatuwezi kuacha kazi wakati bado hatujapata kazi ambayo hiyo yenye malengo. Lazima tulizike na hichi kidogo tunachokipata kazini ili tuweze kujipanga kuangalia kazi nyingine hiyo ambayo itatupa maendeleo.
Sawa, lakini inabidi ujitahidi utoke hapo uende ukaangalie kwengine. Sio kila siku unategemea tu kazi hiyo hiyo moja. Kweli mume wangu, eh?
Sikiza mke wangu, kwenye kazi kunahitaji uvumilivu na pia ndio moja ya maisha yenyewe. Maisha lazima yawe na uvumilivu mkubwa. Pia tutapata kazi yenye maendeleo. Hata mimi pia napenda maendeleo mke wangu.
Hebu tuachane na hayo. Hivi yule kaka alimuona pale akikupa pesa, yule ni mtu ambaye ni msimamizi, anapewa hela na bosi wake akupe ninyi au?
Yule ndio bosi wetu wenyewe ambaye yeye ndio anamiliki kazi za yaani wafanyakazi wa pale wote, na ndio anatulipa. Na ndio bosi wetu. Haitoshi, hana makuu.
Do?
Vipi? Kuna tatizo?
Hapana, kwa muonekano wake haonekani kama anaweza kuwa mtu wa kuajiri watu hapa mjini na wakaendelea kuendesha maisha yao.
Siku zote mke wangu, watu wenye fedha huwa hawapendi kujionesha na wanapenda kujichagulia maisha yao jinsi gani waweze kuishi. Ila mtu mwingine anaweza kuwa hana pesa na akajionyesha kwamba yeye ana pesa. Alafu mtu mmoja ana matatizo.
Tembo. Safi, ni mabalaa hapa.
Na balaa gani tena?
Si umeona bosi alipokuja hapa?
Bosi nimemuona.
Basi kafika hapa kaongea kwamba kuanzia leo mimi na wewe hatuna kazi.
Na lipi limetokea?
Kwanza kwa maelezo nakuja nao hata naweza kuuliza. Kafika nasema sina maelezo, sina jambo lolote. Ila wewe na mwenzako kuanzia leo kazi hakuna. Pigeni mahesabu, funge duka, mlete funguo.
Kakoso. Hakuna jambo umemfanyia.
Sasa kama ningekuwa nimfanyia mimi tungefukuzwa wote. Siwezi kuelewa. Basi tu mambo ya kazi. Funge duka.
Vipi mume wangu? Mbona mapema?
Wewe acha.
Kwema huko?
Hamna cha kusema. Nimefukuzwa kazi.
Wewe.
Serious.
Hebu acha utani bwana.
Nishawahi kukutania siku moja.
Ehe, kisa nini?
Tumefika tu pale, bosi kaja. Mimi na rafiki yangu ile Kakoso. Anatuambia kazi hapa. Basi. Kumuuliza sababu nini? Hataki kutuambia sababu kabisa. Na anasema hahitaji kutuona pale kabisa.
Wewe hujamfanya kitu chochote bosi wako?
Yaani sijawahi kufanya makosa kwa bosi wangu, hata kwa mfanyakazi mwenzangu.
Yaani
Amini hivyo mke wangu, sijawahi kukudanganya hata siku moja. Alafu ni swala muhimu, siwezi kukudanganya. Wewe ni modi saizi?
mimi naona kaghafilika huyo. Kesho atakwambia uende kazini.
Sidhani kama hilo litatokea kwa sababu jinsi alivyo panic. Sifikiri kabisa kama atafikia hivyo.
Kwa hiyo na Kakoso amefukuzwa moja kwa moja au yeye kesho anaenda?
Yaani wote tumefukuzwa kabisa, hatuhitajiki. Acha mimi nipumzike.
Samahani kwa kuweza kukusimamisha. Mimi naitwa Milambo. Wewe unaitwa nani?
Mimi naona hakuna haja ya kujua na majina. Sema shida yako.
Ah, sawa. Kwa kuwa umetaka kujua haraka haraka, nitakusimamishia. Nitakujuza. Sawa. Kiukweli mimi napenda sana muonekano wako. Jinsi ulivyo hivyo, na uhitaji mkubwa sana, nahitaji niwe na wewe.
Hivi tumemaliza.
Yeah. Ah, nitaendelea endapo kama utaonyesha dalili fulani hivi. Binti mzuri sana.
Kwanza pole sana.
Pole yani.
Hivi ninavyokuambia mimi nimeolewa. Sawa. Nimeolewa alafu kingine mimi sihitaji kuwa na wewe kwa sababu yule aliyekuwa nyumbani kwangu tu anatosha.
Okay. Nashindwa kuamini kama umeolewa kwa sababu muonekano wako huonekani kama vile umeolewa hivi. Umeolewa afu uko lafu lafu nini? Eh? Kwa nini? Samahani. Nakuomba sana.
Baba, nisikilize kwa makini, sawa? Sawa, mimi niko rafu. Lakini wewe tu hivyo ninavyokuona, mbona unaonekana kama unafaa kuwa mfanyakazi wa mume wangu nyumbani? Eh?
Mimi ni mfanya kazi.
Una tofauti gani na mfanyakazi?
Mimi nadhani ungenijua vizuri. Ila nilikuwa nakuhitaji kwanza uwe tayari kwa hichi nilichokuambia. Nadhani utanielewa vizuri. Si unanielewa?
Mimi sipo tayari. Alafu mimi naona kama unanipotezea muda.
Kakoso,
Niambie.
nasikia mmefukuzwa kazi.
Jamaa bana katusimamisha kazi. Alafu mbaya zaidi mtu ataka kuambia kwamba nini tatizo. Kaja tu pale anambia bana kuanzia leo Mimi nimewasimamisha kazi. Unamuuliza sababu hasemi. Lakini ndio mambo ya kazi.
Pole sana.
Shapoa.
Ila kuna jambo moja huwa unalikosea sana.
Jambo gani?
Ungekuwa umeoa yote yasingekukuta. Alafu cha kushangaza, namshangaa hata Bwana Ndembo, mke anaye lakini anashindwa kumtumia.
Unajua Micha, kuna vitu vile ambavyo unavyovichanganya. Sasa swala la sisi kufukuzwa kazi na kuoa linahusiana nini katika sehemu ya makosa yangu? Na huyo Ndembo unataka mtumie vipi mke wake?
Bwana Kakoso, hebu tazama mimi. Mimi nina mke ndani na bado na relax tu mtaani. Vijiweni nakaa, navaa, nakula, nashiba, napendeza. Eh? Kwa mke wangu mimi nimemgeuza kama mtaji. Kwa hata wewe ungekuwa umeoa, usingepata shida kiasi. Usingekuwa unaumiza kichwa.
Micha, kuna jambo moja ambalo nahisi utakulifahamu. Unajua siku zote mafanikio ya mtu hayaji kwa sababu ya kuoa. Ni wakati wa muda tu kuongea na juhudi za kazi. Sasa kama laiti ingekuwa ni kuoa ndo mtu anafanikiwa, basi na Ndembo saizi asingekuwa na wasu kama mimi. Na unavyosema kwamba Ndembo anashindwa kumtumia mke wake, unataka mtumie vipi?
Mke wake angemtumia kama mtaji kwake.
Yaani kama mtaji vipi?
Angetoka yule, asingekaa ndani. Isingekuwa vile. Mke wake ajishughulishe, atoke. Eh? Sasa unatoka unamwacha mke ndani, ndio nini? Ila kama na yeye mke wako anatoka, wala upate shida.
Unajua upo sahihi. Swala la mwanamke kutoka ni sawa, lakini swala la wewe kubaki nyumbani sio sawa. Kwa sababu utakaposema kwamba mtu aoe alafu abaki nyumbani atoke mwanamke, huoni kwamba sawa?
Mimi kwangu naona ni sahihi. Na ndio maana nakwambia hata wewe ukioa, maisha kwako yatakuendea sawa.
Micha, safari yote huwa haina urahisi, na jambo lote ni urahisi huwa halidumu.
Mwanamke ambaye ni mchakalikaji sana, mwanamke unayejituma. Kwa hiyo naona sijakosea kabisa. Ichague sahihi kwangu. Unajua kuna wanawake wengine wanamkuta mwanamke anakaa nyumbani tu, kujishughulisha hataki, ukimwambia ikielewi. Lakini kwako wewe mwanamke mmoja ambaye ni mzuri sana.
Kwa hiyo napenda mwenyewe nikienda kazini, nikirudi na kukuta ndo napenda.
Ndio mke wangu. Sikaona kwanza umenepa, napendeza, unaniletea nguo, chakula ndani kimejaa. Nijivunie na nini labda? Ninachotaka unanipa, pesa unanigea. Kwa una haki ya kujivunia.
Na msiporidhika nyie wanaume. Unaweza ukasikia yule mwanamke huko.
Hamna mke wangu. Yaani asiyeridhika ni mzembe. Sasa kwa hali kama hii mimi siridhike kwa kipi?
Nyie mnajali.
Usijali mke wangu. Ndio maana ukiondoka kazini huku nyumbani mimi nafanya kazi. Kija chumba kimeng'aa kabisa, nakufulia nguo, naosha vyombo, na deki chumba hiki. Nje hapa natoa mitakataka yote. Sio tu umeenda kazini unarudi hapo unaanza kupata shida.
Yaani
Ya nini?
hapo tu ndo ninapokupendea. Ninaporudi kazini nimechoka. Nikifika ndani safi. Najisikia kweli nina mume na mimi. Napumzika, enjoy, yaani nafurahia kuwa na wewe.
Asante sana mke wangu. Usijali kwa hilo. Na utazidi kuenjoy zaidi na zaidi hadi kufa mke wangu. Mke wangu wewe ni wangu wa kufa na kuzikana.
We, asante mume.
Wali? Wewe ni wangu mke wangu. Kama hivi tunaenjoy tunakula hapa, tunapiga chai ya nguvu. Mtu anaanza kuwaza. Waze nini tena?
Wazo nini zaidi ya maisha basi?
Mimi nimekuita hapa na jambo kidogo nataka unisaidie fikra. Mimi kama unavyoona nimeshaachishwa kazi sasa. Sina kazi. Lakini wewe mwenzangu nakuona upo kijiweni tu hapa na huna kazi yote. Lakini maisha yako unaenjoy na unaishi vizuri tu bila mawazo yote.
Bwana Ndembo, unajua kuna jambo wanaume wengi hawalielewi, hasa kwa sisi wanaume ambao tumeoa.
Ndio.
Unajua hawa wanawake zetu kwetu sisi ni mitaji.
Una maana gani Micha?
Mwanangu ni hivi. Unajua kwa sisi wanaume kwenda kuomba kazi ni vigumu sana kupata. Ila kwa wanawake iwe ni sehemu ya ofisini ama kibaruani, kwa ni rahisi sana kupata kazi. Kwa hawa ndio inabidi tuwageuze sisi kama mitaji kwetu.
Sawa bwana Micha. Wazo lako utalifanyia kazi.
Unajua kwa sisi wanaume kwenda kuomba kazi ni vigumu sana kupata. Ila kwa wanawake kwa ni rahisi sana kupata kazi.
Odi. Wenyewe.
Karibu. Karibu. Mdogo wangu. Leo ndo umeamua kunikumbuka?
Wewe acha tu dadangu. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo za hapa.
Salama, karibu ndani.
Asante. Mi basi nakaa kwani? Sikai wala nini?
Ukai tena?
Sikai. Mimi kuna shida.
Shida gani?
Nilikuwa naomba unisaidie pesa kidogo uweze kunisaidia leo niweze nikapate mkate. Yaani huwezi kuamini toka jana hatujala.
Wewe kushindana njaa?
Nilijua tu nikija kukwambia utaamini. Lakini toka juzi mume wangu amefukuzwa kazi na hatuna hata senti 5 humo ndani.
Unasema? Kafukuzwa lini shemeji?
Juzi.
Usiniambie. Pole, yamemkuta yapi tena?
Sasa najua basi. Kaenda tu kazini, kaambiwa kazi basi karudishwa.
Jamani.
Mimi naomba unisaidie dadangu. Yaani hapa sina jinsi kabisa.
Mimi nakaa kiba kangu, ngoja nikupatie ndio. Itakusukuma siku mbili. Hii hapa mdogo wangu.
Asante dada. Asante sana.
Nitakusaidia hiyo siku mbili.
Na itanisaidia sana sa. Nashukuru dadangu.
Haya,
sasa mimi naomba niende nikawahi nimpikie. Si unajua tena.
Haya, mimi hata sikusindikizi kwa sababu hapo kuna chakula hapo nimekiacha jikoni.
Hata haina shida dadangu, nashukuru.
Haya.
Haya.
Msalimie shemeji basi.
Haya, utawasalimia basi.
Haya, sawa. Leo ana kazi.
Hivyo bwana. Sisi tupo kazini pale. Bosi akaja. Basi atuambia kazi hatuna.
Labda tatizo la nyie kufukuza kazi ni nini?
Hata sisi wenyewe hatuelewi. Sababu mimi na Kakoso wote tupo kazi. Hatuelewi kabisa. Unajua bosi wetu wa Kiswahili hao. Wakigombana na wake zao tu, hasira zao zote zinakuja kumalizia kwa wafanyakazi wao.
Bwana Ndembo. Unajua kuna kitu unakikosea.
Micha, kitu gani mimi ninachokosea?
Wewe una mke lakini bado unaendelea kufuatana na Kakoso. Kakoso mwenzako yule hajaoa. Unafikiri atakusaidia nini kwenye maisha yako? Atakushauri kipi ambacho utakielewa? Mtu hajaoa, wewe una lakini bado unaendelea naye.
Mambo vipi?
Safi, karibu.
Safi bwana.
Asante kwa
Kwema.
Pema kabisa.
naona piga story.
Karibu bwana.
Asante bwana.
Kwa bwana Ndembo, ninachokushauri mtumie mkeo kama mtaji. Ona mimi namtumia mke wangu kama mtaji na maisha yanaenda tu.
Micha, unajua kuna jambo moja ambalo unaongea na kushangaza sana. Swala la kumshauri mtu ni jambo la heri, lakini sio kumshauri kama unamshauri wewe. Unajua mimi nitegemea labda utamshauri kwamba angalie ni kazi gani ya kufanya, lakini unapomshauri aishi maisha kama ya kwako, sije kuona.
Sikia bwana Ndembo, usimruhusu kila mtu aweze kukushauri kwenye maisha yako. Kumbuka unajenga familia, sio hospitali ya kijiji.
Ni kweli, hata mimi naamini kabisa kwamba haitaki kila mtu mruhusu atoe ushauri katika maisha yako, na miongoni mwa ushauri ambaye Ndembo hataki kuusikiliza na kwako umo. Tambua, maji ni uhai, lakini ukizama unakufa.
Vipi tena mume wangu?
Nipita kwenye nyumba ya Mzee Rashidi hapo. Piga sana.
Sasa kwa nini amekufanyia hivi?
Hata sielewi.
Ah! Mama yangu. Ah! Wangekuwaje? Pole mume wangu. Ngoja ngakunishikie maji nje mkukani. Vipi, unajisikiaje sasa hivi?
Moto ya
Leo kidogo basi mume wangu na wewe nini?
sasa moto hata ya maji ya poza wala nini?
Sasa unafikiri hapo nikianza kuyapoza hapo kweli ndugu yangu eh? Mume wangu. Tutafika kweli. Hata vidonda vyenyewe vitapona. Jikaze.
Basi kwanza
Sema na wewe mume wangu bwana, wewe mzima. Kila siku nakupigia makelele. Safari za usiku achana nazo, eh? Kwa nini sasa unasababisha kuumiza? Leo umekufanya hivyo. Kesho na kesho kutwa au labda angekugonga miguu hiyo ingenanili ingeharibika kabisa. Pole. Angekuvunja miguu sijui ingekuwaje. Ningekuwa naongelea mengine sasa hivi.
Ngoja nifuatilie ya kazi. Ila yule meneja mwenyewe akachelewa kutulia majibu, basi mpaka muda nao umetupita. Narudi usiku ya niko tayari niko.
Mume wangu.
Basi. Basi sikiliza.
Pole.
Lakini mke wangu, mimi nawaza.
Nzuri.
Juzi niliongea na Micha. Akanishauri kwamba mkeo anafanya kazi. Kwa hiyo nawe kama vipi, uende kwa mkeo Micha ili afanye mpango wewe ufanye kazi.
Unafikiri mume wangu nitaweza kweli?
Kwa kuweza utaweza. Kila kitu kinahitaji uvumilivu. Mimi nafikiri ukivumilia unaweza kuweza.
Sababu mwenyewe unajua. Mimi toka unioe sijawahi kufanya kazi sehemu yoyote ile. Sasa nafikiri leo kweli nitoke hapa hapa mpaka pale. Kufanya kazi kweli au labda mimi mwambie nitafute kazi. Kweli?
Kwa nini wanawake ni rahisi sana kupata kazi kuliko sisi wanaume? Mimi naamini wazi wewe ukienda kazi unapata, na ukivumilia unaweza kufanya kazi.
Na ndio nilichokuwa nakiwaza hivyo. Nyinyi tu shida kupata kazi, wewe hapo umekaa siku nenda siku rudi hapa nyumbani. Je, mimi nitaweza mwanangu kweli?
Wewe unaweza mke wangu. Ni rahisi sana nyinyi kuliko sisi wanaume.
Labda tumuombe Mungu kama atatujalia.
Inshallah Mungu atakujalia.
Habari.
Salama vipi wewe?
Safi, kwema. Vipi Ndembo na mkeo yupo?
Wapo ndani.
Ah, wapo huko. Ndembo. Ya. Ah, kose. Karibu.
Asante, habari zako?
Ah, safi.
Karibu shemeji.
Asante. Mambo yanaendelea?
Safi za huko.
Safi, mambo yanaendelea.
Salama tu. Karibu.
Asante. Karibu. Vipi sana ndugu yangu? Pole kwanza.
Asante, mimi nashukuru.
Nasikia ulipata vibaka jana, vipi? Nini shida?
Ndio hivyo. Kutana na vibaka hapo karibu ya mtaa nyumbani. Basi wacha nishauri. Hatari kabisa.
Pole sana.
Ah, nashukuru Mungu sana.
Vipi na naona umefunga bandeji.
Ah, ameniumiza huko.
Ah. Pole sana.
Asante.
Kwa hiyo sasa hivi unaendelea vipi?
Ah, sasa hivi namshukuru Mungu naendelea vizuri kwa sababu nipo na mke wangu hapa tukiendelea na huduma. Nashukuru Mungu.
Nashukuru nimekuona. Kumbe we kaka ni mshenzi eh? Hivi kunitongoza mimi na kukatalia wewe, kulikuwa kuna haja gani ya kwenda kumfukuza mume wangu kazi?
Eti, kwanza naomba utambue kama mimi sio mshenzi. Mimi nakuheshimu. Nakuheshimu. Usitake nikutolee maneno mabovu watu wakajaa hapa.
Eh? Kwa hiyo kwa kuwa ulinitongoza na nikakukatalia ndio kaamua kwenda kumfukuza mume wangu kazi? Eh?
Unajua mimi nilijua labda umesababishia swala la msingi sana, labda pengine unataka kunipa kazi, labda mmeo ukapata kazi kubwa anataka kuniajiri kama ulivyoniambia siku ile. Sababu unaambia upuuzi huu. Eh?
Nisikize kwa umakini wewe baba. Sawa eh? Kumfukuza kazi mume wangu haitapelekea kutufungia sisi riziki, sawa eh? Tutatafuta sehemu nyingine na pia tutapata. Wewe nani? Eh?
Mimi ni nani sio? Sasa nakwambia hivi, hizo zikiziki zenu sawa, naomba uzipeleke huko, usilete kwangu. Uuzi wewe.
Mpuuzi mwenyewe, faa tu wewe.
Kandembo upo mzima kabisa?
Ambie nipo. Ah, mzima kabisa.
Kandembo mzima kabisa wa afya.
Mimi mzima, si nimeshakwambia mzima? Eh?
Nakuuliza hivyo kwa sababu nimesikia ulipata matatizo.
Ni kweli nilipata matatizo. Nilikabwa hapo mtaa wa pili hapo, rudi nyumbani kanywa hapa.
Mbona unanicheka?
Hivi unafikiri nani asijua taarifa zako? Hapa mtaani kote kila mtu anajua taarifa zako. Bwana wewe ni mwizi siku hizi. Ulienda kwenye nyumba ya watu huko, ukaiba, unaenda kupiga hoi tabani.
Kwa maneno unaongea una hakika nayo?
Wewe sio na kanao. Sio ukaibia huko banda la nini sijui mbuzi sijui bata.
Sasa tabia zako za kuzuazua ushazianza, si ndio?
Nimezianza lini? Taarifa ndio hizo. Hapa kitaa kizima hakuna mtu asiyojua. Sawa? Unatafuta nini? Habari ndio hiyo. Kakaangu, kama una kazi ya kufanya kabebe hata zege. Wizi mbaya, watakuja kukuua.
Oh, niko chooni mume wangu.
Mke wangu. Hivi kwa nini siku hizi unakuwa na dharau?
Kwa nini mume wangu?
Maana kila siku nakwambia swala la kazi. Mpaka hivi leo hujanipa jibu lolote. Hivi lengo lako nini?
Sasa ndio niambie ninadharau?
Sasa wewe hizo dharau? Mimi sina kazi sasa hivi. Eh? Wewe unataka kutafuta kazi, unategemea nini?
Sio kwamba ninadharau mume wangu. Mimi nilivyoenda sikumkuta. Kwa niliporudi nyumbani nikampigia simu, akaniambiaje labda kesho niende, pengine labda nitamkuta. Kwa hiyo tuvumilie basi. Kesho nikienda ndo tutajua kama hiyo kazi ipo au hamna.
Sasa hiyo kesho usikose kwenda mapema. Kwa sababu inawezekana kazi ikawepo akapewa mtu mwingine. Sawa? Na kama hujaenda ina maana hapa tutakula nini? Sio swala la kuambiana kila siku. Kila siku na wewe kazi, na kila siku naongea na wewe. Kila siku naongea na wewe.
Bwana shemeji, bwana tumekutana bwana.
Hey.
Habari za siku?
Salama tu hari.
Safi za kazi?
Salama tu, sijui nyie.
Nzuri kabisa. Toka siku ile.
Nzuri.
Maana toka ulivyokuja nyumbani hujakanyaga tena.
Ah, si unajua tena mihangaiko hapa duniani jamani.
Vipi za kazi?
Salama.
Ndio, bwana nilikuwa na shida na wewe. Nilikuwa naomba kitu kimoja. Huyu shemeji yako huyu.
Nani? Shemeji yangu gani? Huyu Ndembo?
Ndembo ndio.
Ndembo?
Ehe.
Na nini tena?
Nilikuwa naomba kitu kimoja. Naomba umwambie kwamba vipi hii tabia kubaki amekaa pale nyumbani sio nzuri, au sio? Ninachohitaji labda mimi kama mimi kumsaidia. Mimi ni kazi yangu ni machinga, si unajua tena. Ehe, nenda Kariakoo, nenda Ilala kujumua jumua minguo hivi nini. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuwe tunaenda wote kujumua jumua vinguo hivi ili tufanye wote biashara.
Sawa, hamna shida.
Yule mtoto wa kiume si unajua tena. Ibaki amelala lala nyumbani sio vizuri bwana. Mimi mwenyewe nitamani nimwambie, lakini mimi ni mwanamume mwenzie. Kwa hiyo naogopa kusema kwani huyu jamaa ananifuatilia maisha yangu, unaona? Sasa na mimi nimeogopa nikasema ngoja nije nipitie njia ya mkato, au sio? Nikwambie wewe, kwa kupitisha ujumbe inakuwa ni rahisi, wewe si shemeji yake bwana.
Sawa, hamna shida.
Eti nitashukuru.
Nitalifanyia kazi.
Nitashukuru sana bwana shemeji.
Haya, asante basi.
Kweli?
Haya, kila la heri.
Haya, na wewe pia.
Haya.
Asante.
Mke wangu. Hivi kwa nini siku hizi unakuwa na dharau?
Kwa nini mume wangu?
Maana kila siku nakwambia swala la kazi. Mpaka hivi leo hujanipa jibu lolote. Hivi lengo lako nini? Ya miogo. Nimeshaichoka. Ana kila siku hii miogo. Kwa nguvu hizo leo sitakuwa balaa. Kila siku miguu.
Hapo mume wangu, nimekumbuka kitu.
Gani hicho?
Mke wa Micha alinipigia simu. Akaniambia kazi imepatikana. Lakini kazi yenyewe ina ugumu balaa.
Sasa ni ugumu gani kazi hiyo?
Kazi ya kwenda kulala huko huko. Maana siku naweza nikalala, siku nisilale.
Sasa hapo ugumu uko wapi? Siku unaenda kulala, siku haulali.
Hata mwangu unaona kwamba hapo hamna ugumu.
Mimi sidhani kama kuna ugumu. Hamna tatizo.
Kwa hiyo mimi naenda usiku ti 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 na kuacha wewe peke yako nalala usiku. Kweli mimi nitaweza kuvumilia
Kwani kwambia kitu kwangu. Wewe ndio kuvumilia tu. Hata kipindi sijakuoa mimi. Wewe uko na tu peke yako. Na mimi niko na peke yangu.
hivyo eh?
Sasa kuna tatizo hapo.
Basi sawa.
Wewe kafanye kazi. Miogo mimi nishaichoka hii. Sawa.
Sawa.
Ah, bwana Ndembo.
Oh, Kakoso.
Niambie.
Safi kweli.
Shwari, mambo yanaendaje?
Safi kabisa.
Naona upo.
Nipo ndugu yangu.
Leta habari.
Njema kabisa.
Hauonekani kabisa.
Nipo ndugu yangu.
Vipi, shemu yupo ni?
Ashemeji yako ameenda kazini.
Kazini?
Ameenda kazini.
Ameanza kazi lini tena?
Ameanza kazi sasa muda kidogo kama wiki 3.
Ndio napata picha. Kwa shemeji kaanza kazi huonekane hata maskini.
Vita sina wasiwasi tena. Yeye anafanya kazi, mimi nakula tena nyumbani. Nipo tena nyumbani tu.
Unakosea sana ndugu yangu. Na leo ninakwambia hapa katika jumba yako. Hatima ya hicho utakuja kukiona.
Sasa Kakoso, kuna tatizo mwanamke kufanya kazi?
Ndembo, hata vitabu vya dini vyenyewe vimezungumza. Ukija katika Biblia, Agano la Kwanza linasema mwanamke atazaa kwa uchungu na mwanaume atakula kwa jasho. Sasa wewe umeamua kuyageuza, unashinda nyumbani, mwanamke anakula kwa jasho. Kweli?
Sasa Kakoso, hii haki sawa itapatikana vipi? Kwa sababu yeye anatafuta, mimi nakula. Na mimi nimetafuta, yeye alikuwa anakula. Hivi kuna tatizo hapo?
Naomba unisikilize. Siku zote kama huyajui maisha, basi tambua bado hujaanza maisha.
Unamaanisha nini?
Kuna wakati natakiwa upambane bila kutegemea msaada wa mtu. Na ukikosa mtu kukushika mkono, weka mikono mfukoni, songa mbele. Mimi naondoka.
Churupu. Sio kwa kupendeza huko jamani.
Usiniambie.
Karibu mdogo wangu jamani.
Asante.
Karibu kae. Mdogo wangu, nina furaha ya ajabu.
Niambie. Unanishinda mimi kwani?
Sio kwa kupendeza huko.
Usiniambie.
Umependeza mdogo wangu.
Asante.
Au shemeji karudishwa kazini?
Ndugu yangu arudishwe wapi? Ni mimi mwenyewe ndo ninayehangaika. Nimepata kazi huko kwa Wahindi. Si unajua tena mambo ya magodauni.
Sio mbaya. Kusaidiana ni vizuri.
Vipi lakini shemeji kwa
Kaenda zake huko shambani.
wewe. Haya bwana dada.
Na mimi naomba basi nitafutie na mimi mdogo wangu, maana siliziki kwa maisha yanayoishi.
Usijali wala nini. Sasa dada yake ni hapa. Pesa kidogo hapa.
Asante mdogo wangu jamani. Asante mdogo wangu. Ngoja nizifiche maana shemeji yako akitoka nani shambani huko akawi kuniibia kwenda kunywa pombe.
Wewe tena, acha uchoyo.
Nashukuru sana mdogo wangu.
Uswazi dada yake.
Asante.
Unajua tena akufai kwa dhiki, ndio rafiki huyo.
Amina mdogo wangu jamaa.
Enjoy hivyo. Kipindi kile nilikuja hapa ukanisaidia vizuri. Sasa mimi kwa nini na mimi nisikumbuke fadhila zako dada yangu?
Kweli ni ndugu wa moja, lazima tushikamane.
Tena.
Mdogo wangu.
Sasa dada yake mimi hata sio mkaaji hapa. Acha tu nije. Hawaja.
Ngoja hata nikupakulie chakula basi.
Yaani hivi ninavyoongea nimeshiba hatari.
Jamani hata kidogo.
Ai, miskai bwana.
Basi ngoja nikutoe kidogo mdogo wangu. Miguu mimi nishakuwa mzembe. Mdogo wangu.
Bwana Kakoso, naona sasa umefikia muda wa kuanza kusukuma mikokoteni ya maji hapa mjini.
Sasa Micha, kuna tatizo gani mimi kufanya biashara ya maji? Kikubwa mtu upate riziki. Au unaona kuna tatizo hapo?
Unajua unakosea kitu kimoja. Laiti kama ungekuwa umeoa, yote haya yasingekukuta. Hebu angalia Bwana Ndembo sasa hivi. Ana enjoy maisha. Angalia mimi. Maisha kwangu sio magumu, maisha yanaenda tu. Lakini nakushangaa wewe tunafanya mikazi ya ajabu kiasi hiki. Mwanaume mzima kabisa, mikazi hii.
Unajua sasa hapo ndio nimeanza kupata picha. Kumbe wewe ndio ulimshauri bwana Ndembo alale ndani afu mke wake akafanya kazi, si ndio? Naomba unisikize Micha kitu kimoja. Ndoto kubwa ya mwanaume mwenye mafanikio inatimia kwa kumpata mwanamke mwenye imani kubwa ya kumwombea, na si mwanamke kufanya kazi.
Kandembo, unahisi hicho unachokifanya hapo ni sahihi na wala huoni kama unadhalilisha wanaume wenzio?
Hichi ninachokifanya hapa kipo sahihi na ninawazalisha wanaume wenzangu kivipi?
Yaani wewe huoni? Huoni kabisa. Yaani ulichokifanya wewe umefanya vice versa. Mke wako ndo mwanaume anaenda kazini, wewe ndo mwanamke umebaki nyumbani unaosha vyombo kama hivyo. Mara udeki, yaani wewe unapishana na wanawake yani. Unapishana na wanawake yani. No, jamani.
Sasa kuna tatizo gani mimi kumsaidia mke wangu kazi? Eh? Uko kudeki chumba na kuosha vyombo kuna tatizo gani?
Maskini, yaani nakuonea huruma. Wewe huoni, yani wewe hujioni.
Wewe nikwambie kitu kimoja. Hata vitabu vya dini hivi ndio vinavyosema kuwasaidia wake zetu kazi.
Ama kwa hakika kakaangu umepatikana.
Bushoke.
Unatafuta mwanaume.
Hey.
Sasa kama unatafuta mwanaume, mimi nimeshaoa tayari.
Mwanaume mwenyewe ndio wewe. Hata haya una
Yaani mtu ana roho inamuuma mimi kumsaidia mke wangu kazi. Eh?
Bwana Ndembo.
Ah.
Mwenye kazi mnaenda kazini bwana.
Poa.
Naona upo kazini wewe. Baki na kazi yako bwana.
za kushinda mume wangu.
Safi, kwema.
Kwema, sijui za hapa.
Niko poa, naona shughulika shughulika hapa nauliza kwa kaka sawa. Uko poa.
Niko poa na unatoka asubuhi doro peke yako.
Sasa nitafanya nini mke wangu? Na mimi kazi zangu ndio hizo hapa. Eh.
Sana. Na mimi nakuletea zawadi leo.
We. Eh? Ha? Asante.
Kwanza umependa?
Sasa nisipende jamani.
Nilijua tu utaipenda. Alafu sijui kama kitakutosha maana nimechagua namba ile lakini sijui.
Ah, yani mimi najua vizuri, wewe unanijua vizuri. Hichi haiwezi kukosa kunitosha.
Sawa mume wangu.
Kinanitosha kabisa hichi. We. Ha?
Enjoy mume wangu.
Ha? He?
Acha kushangaa bana mume wangu.
We. Ah.
Inaamini kabisa itakutosha kabisa hii.
Hiyo. Eh? Ah.
Nakupenda mume wangu.
Yaani wewe kwa wauni wanapata shida sana.
Ndio raha ya kuwa na kazi.
Kweli.
Mimi nataka uvae upendeze, hata ukitoka ajulikane yule anapita mume fulani.
Na hiyo lazima. Kwa sababu hata wapangaji wetu hapo kuna baadhi hapo vineno vyao.
Tunakomesha.
Bwana ni mimi nadundika.
Kweli mume wangu, enjoy sasa.
Mimi nashukuru sana mke wangu.
Usijali.
Asante sana.
Usijali. Nipo kwa ajili yako.
Ndio maana kila siku nilikuwa nakwambia mke wangu uende kazini, uende kazini. Eh. Nitaweza mimi nitaweza. Mbona umeweza?
Usijali mume wangu. Kesho tunaambiwa twende asubuhi mapema.
Kesho hiyo. Hamna tatizo mke wangu. Mimi tena sina tabu.
Kweli?
Mimi sina tabu na wewe.
Mimi nimechoka hapa. Si utanishikia maji ya kuoga?
Hilo usijali mke wangu.
Afu utanikanda leo.
Niambie mdogo wangu.
Poa, za huko?
Safi tu vipi?
Safi, karibu.
Nishakaribia. Hebu naomba nikuulize kidogo mdogo wangu.
Hivi wewe unajisikiaje hivi? Eti mume wako wewe unavyotoka kwenda kazini, mume wako anabaki nyumbani. Hii hali wewe unaionaje?
Mbona sikuelewi unamaanisha nini?
Yaani bado tu nielewi.
Sasa kwani kuna tatizo gani mume wangu kubaki nyumbani, mimi nikaenda kazini? Tunasaidiana majukumu lakini.
Ndio majukumu ya kazi za nyumbani, kazi za mwanamke. Yaani hata katika mila na desturi za Kitanzania hairuhusiwi hiyo hali. Eh? Yeye anakaa hapa anaosha vyombo, mara sio anafanya nini, sio anafanya nini. Kweli? Hata haipendezi rafiki yangu.
Na Kakoso.
Niambie ndugu yangu. Wewe lakini mambo yanaenda.
Hapa kwema. Mambo yanaenda kama alivyopangwa na Mungu.
Naona umeamua kuwa chief cooker.
Unamaanisha nini?
Au kwa sababu nimetumia lugha. Namaanisha kwamba umekuwa mpishi wa nyumbani. Si unachika unavyomenya viazi hapo na miogo.
Sasa Kakoso, kuna tatizo gani kama mimi nafanya kazi za nyumbani? Alafu wanawake wana kazi rahisi sana. Sababu hizi kazi za kupika na za kuosha vyombo, kupiga piga deki, kufagia fagia, ina maana ni kazi rahisi sana.
Unajua kwa jicho la kwanza unaweza kuhisi kwamba ni kazi rahisi. Lakini kitu kikubwa kilichopo hapo ni kwamba unakuaibisha na unajiaibisha mwenyewe. Kwa sababu hizi kazi kwa kazi fanya na mke wako. Sasa unafanyia kuosha vyombo, kupika, unaona ni sawa. Alafu mbaya zaidi unabaki nyumbani, mkeo anaenda kazini.
Sasa kuna tatizo gani kama mke wangu mimi anaenda kazini? Yeye anafanya kazi, anarudi hapa. Mimi nafanya kazi za nyumbani. Na naishi kwa starehe kabisa. Sina mawazo yote ya kufikiria. Na napata muda pia wa kupumzika. Sasa kuna tatizo? Najizalisha nini?
Labda nikuulize kitu. Mke wako anafanya kazi gani?
Kwa Kakoso hilo ndio lilokusumbua. Umetoka nyumbani kwako kuja hapa ili uulize mke wangu mimi anafanya kazi gani?
Hapana, sina maana hiyo. Nataka tu kufahamu kwamba mke wako anafanya kazi gani. Au kuna ubaya?
Okay, hakuna ubaya. Mke wangu mimi anafanya kazi huko. Na siku nyingine anaenda usiku, siku nyingine anaenda asubuhi.
Labda nikuulize kitu.
Ndio.
Ulishakwenda kazini kwake? Na je, bosi wake unamfahamu?
Yaani siwezi kwenda mimi nikaenda kuelewa kazini kwake.
Naona kama kawaida yako nafanya mambo.
Ni kama kawaida yangu. Swala la kwenda kazini kwake mimi alinihusu. Sasa akirudi ana kila kitu. Na mshahara wake anapata bila tatizo. Sasa mimi niende kazini kwake nafuata nini? Au nimjue bosi wake kwa nini?
Ndivyo. Naomba unisikilize. Siku zote katika maisha ukiona kuna jambo hulielewi au hufahamu kitu kilichopo gizani, rusha jiwe.
Ana umechoka.
Yaani nitamani maji ya baridi. Lakini ndio hivyo daktari amenikataza. Mume wangu. Si unaona faida kwenda kliniki pamoja? Daktari ametuambia maagizo yote tukiwa wote pamoja. Lakini sasa ningekuwa peke yangu nimeenda, ningekwambia bwana daktari kanipa bed rest.
Vizuri.
Ungekubali kweli? Ningeniambia wewe unajidekeza bwana, wewe unataka upumzike tu.
Kwa mimi ningekuamini tu mke wangu, kwa sababu kwa jinsi ninavyokupenda hauwezi kuniongopea.
Sasa ndio hivyo. Kama alivyosema dokta, nipumzike, nisifanye kazi yoyote ngumu. Yaani hapa unisaidie mambo ya kufuafua nini, ikiwezekana hata muda mwingine kupika. Unajua mume wangu.
Hilo halina tatizo. Mimi tena na wewe vitu hivyo vyote ndio vifanya. Na isitoshe siku nyingi tunaendelea kuifanya. Dokta kama kapita mule mule.
Basi sawa mume wangu.
Basi.
Samani nini? Kwani hali yangu ione? Au unataka uitoe tu mimba yako? Msamaha utasaidia nini bwana? Unafanya makusudi, nipishe mie.
Odi. Odi wenyewe.
Karibu. Karibu bwana.
Asante.
Ah, karibu.
Habari yako?
Sasa mambo hivi.
Safi baba.
Habari wewe?
Kama kawaida.
Zako kutoka au sio?
Huko vipi? Bwana, samahani. Brother Ndembo nimemkuta.
Ndembo kafika muda si mrefu. Kaingia ndani mwake.
Naomba uniitie samahani.
Okay.
Wewe Ndembo! Ndembo!
Oi. Naitwa.
Oh.
Hivi.
Safi, hali vipi?
Safi, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kama kawaida.
Nashukuru Mungu.
Unaona Kandembo mbona uko hapa sasa? Una taarifa yoyote kuhusu mkeo?
Sina taarifa yoyote na nimerudi si muda mrefu ila sijamuona muda.
Basi mkeo yuko hospitalini. Nilimpigia simu nikapata matatizo. Kwa nikamfuata hapa nikamchukua nikampeleka hospitalini. Kwa nikaona nipitie nini kuangalia. Kwa umerudi sasa hivi lazima mkeo.
Basi sawa, acha nijiandae ili tuende.
Sasa ina shida fanya hivyo.
Dokta, vipi hali ya mgonjwa?
Mjamzito anaendelea vizuri, ila kwa bahati mbaya akajifungua kwa operation.
Asante sana dokta.
Ni wajibu wetu, ila pole sana kakaangu.
Pole. Pole nini?
Mkeo mtoto aliyojifungua amefariki. Pole sana,
Asante sana dokta.
unatakiwa kujikaza. Jikaze, wewe ni mwanaume, ila kuna vitu nataka nikuambie uvizingatie mkeo akiwa nyumbani, hasa vyakula anavyotakiwa kutumia akiwa nyumbani, vyakula laini, mfano mtori, viazi, uji na maziwa.
Sawa dokta. Nazingatia hilo.
Jambo la pili, mkeo akiwa nyumbani hatakiwi kufanya kazi nzito. Pia hatakiwi kushiriki tendo la ndoa ndani ya miezi 3 mpaka 4.
Sawa.
Kuna danger sign ukiziona kwa mkeo unatakiwa kurudi hospitalini haraka sana. Kwa mfano, Kutokwa na damu nyingi sana, kidonda kikiwa kinatoa majimaji na akiwa anatoa harufu mbaya sehemu ya siri. Unatakiwa mrudishe hospitalini haraka sana.
Sawa dokta.
Kuna dawa nitakuandikia hapa ukanunue dukani, hapa zimekuishia. Mkeo akatumie pindi akiwa nyumbani.
Sawa.
Asante sana. Haya dokta, sisi tunatoka.
Haya, karibuni.
Rafiki yangu, pole sana kwa matatizo.
Asante.
Ila usiwe mnyonge kiasi hicho. Matatizo tumeambiwa sisi binadamu.
Nishazoea.
Ila kuna kitu nataka nikushauri. Shoga yangu, presha ni sisi wanawake tunaumia. Usifanye kitu chochote kuanzia sasa hivi kuhusu masuala ya kazi. Ukae chini na shemeji umshauri, umwambie kwamba afanye kazi, asijibweteke tu. Unaweza kupata nafuu tu akakwambia urudi tena kazini, utakupata matatizo zaidi. Yeye hatojali.
Lakini kwani huwezi kuongea bila kumshirikisha mume wangu?
Wanaume tunawajua sisi wenyewe, hawanaga huruma. Utapata matatizo zaidi, yeye ataenda kuoa.
Mimi siamini katika hilo. Mume wangu namwamini sana. Alafu hawezi kufanya kitu kama hicho.
Rafiki yangu hapo ndo unataka kunichekesha. Hivi unaamini kabisa wanaume? Wanaume mpaka watoto wadogo hawachelewi kubadilika.
Sikiliza. Wewe kama umechoka kuongea na Mungu tu.
Shoga yangu amekuwa hayo. Mwanaume wako wenyewe huyu alobadilika sasa toka alipokuwa hana kazi. Vijiwe vijiwe na yeye. Shoga yangu, mimi huo ni ushauri tu niliokupa. Kaa chini na mume wako umwambie atafute kazi.
Ndio ushanitibua.
Haya, mwanaume mwenyewe alikuwa mtonyoa vijiweni toka alipokuwa hana kazi vijiweni, vijiwe vijiwe na yeye.
Bibi.
Samahani kwanza kwa kurudisha.
Bila samahani mke wangu.
Kuna jambo linaniumiza sana kichwa, ila jana nilihitaji kuongea na wewe, sema nikawa nimechoka sana. Hivi mume wangu, umejifunza nini juu ya matatizo yanayompata rafiki yako?
Rafiki yangu nani? Ndembo?
Ndio huyo, kumbe ni nani? Tangu mkeo ajifungue, Ndembo amekuwa na maisha magumu sana. Na hii yote ni kwa sababu alikuwa hafanyi kazi, mwanamke ndo alikuwa anafanya kazi. Tangu augue mke wake ndo maisha yale. Mimi najifikiria, je, ikinikuta mimi nitakuweje? Maana maisha unayoishi wewe na Ndembo hamna hata tofauti.
Mke wangu. Matatizo ni sehemu ya kawaida. Na mke wa Ndembo kujifungua kwa operation wala isikupe wasiwasi. Ile ni mipango ya Mungu mke wangu. Sio kwamba eti kila mtu atajifungua kwa hali ile.
Yaani ninachokiwaza mimi sio kujifungua kwa operation tu. Hata nikiumwa ndani humu nikakaa wiki moja, utaishije?
Usijali kwa hilo mke wangu. Mimi ngoja niwahi kwanza.
Mambo.
Safi zako.
Safi, kwema.
Wema za huko.
Churupu shemeji yangu. Kuna jambo nataka kuzungumza na wewe.
Jambo gani?
Hivi unafahamu kwamba shabiki yako mkubwa ni mtu usiyemfahamu, lakini adui yako mkubwa ni mtu wako karibu?
Kwa nini?
Najua kwamba huelewi na ndio maana upo hivyo. Laiti kama ungekuwa unaelewa ninachosema, sidhani kama ungekuwa hivyo. Naomba unisikilize kwa makini. Katika maisha yote ambayo tunaishi binadamu, huwa tunatumia hesabu mbili. Jumlisha na toa. Ninaposema jumlisha, hakikisha unajumlisha watu wote walio muhimu katika maisha yako pamoja na tija. Toa watu wote ambao unahisi ni hatari katika maisha yako na wanaweza kukupotezea mwongozo wa maisha yako.
Sasa mbona sikuelewi?
Inawezekana kana kweli hunielewi. Siku zote katika maisha yako, ukiona mtu humuelewi, basi hakikisha nawe hakuelewi pia.
Karibu sana Bwana Ndembo.
Asante sana dokta.
Kama nilivyokupigia simu kwamba mkeo ana matatizo. Tumempokea baada ya kujitambulisha nikajua kama ni mkeo, lakini mwanzo nilikuwa sijui kama ni mkeo. Kwa sababu hata kama siku ulivyokuja kule sikujua kama ni mkeo.
Ndio.
Ila mkeo ana hali mbaya kidogo. Naona nataka nikuulize kitu kimoja. Ulikuwa hujui kwamba mkeo ana matatizo yote yale?
Unamaanisha matatizo gani? Mimi sijakuelewa vizuri.
Ulikuwa huelewi kwamba mkeo alishafanyiwa operation labda?
Hilo naelewa. Hilo naelewa.
Unaelewa eh?
Hilo naelewa.
Sasa kwa nini umeamua kufanya hivi? Kwa nini umeamua kumwingilia mkeo kabla hajatimiza ile miezi 4 ya ushauri wa bwana dokta?
Mimi sijawahi kumwingilia mke wangu tangu apate operation. Nafuata masharti yote niliyopewa hospitali.
Bwana Ndembo, mkeo anavyoonekana kaingiliwa kimwili na ndio maana amesababisha mpaka kufunguka kwa ile mishono. Na kama hujamuingilia wewe, basi yupo mtu ambaye kamuingilia. Ukweli mkeo ana hali mbaya sana. Na mpaka sasa ninapokuambia yuko wodi namba 5 akapumzishwa.
Naweza kwenda kumuona.
Sahihi, unaweza kwenda kumuona.
Sawa dokta. Nashukuru.
Pole sana bwana. Pole sana.
Pole shemeji.
Pole sana shemeji.
Asante shemeji.
Mke wangu, ni kitu gani kinaendelea ndani ya maisha yako unachonificha mimi? Rudia tena. Ni kitu gani unachonificha kinachoendelea maishani mwako mpaka umefikia kuwa hapa? Naongea na wewe. Ni kitu gani unachonificha mimi?
Bwana Ndimbo, punguza jazba. Kumbuka ni mgonjwa.
Huyu ni mgonjwa. Mgonjwa anajitekea mwenyewe. Unajua kitu gani nilichoambiwa mimi na daktari?
Kaka, hata kama dokta amekwambia, lakini haihusiani kuja kumshika hivyo na kumtikisa hali hiyo wakati unajua anaumwa. Haya, tuambie dokta amekwambia nini?
Mwacheni. Mwacheni kibidi anipige kabisa. Maana yeye ndio aliyotaka yote na ndio alosababisha.
Nimesababisha mimi kivipi? Kivipi nimesababisha mimi?
Kwa hiyo umesahau kama wewe ndio ulikuwa ukinilazimisha niende nikatafute kazi. Umesahau hayo yote.
Kazi na upuzi. Nikutuma ukatafute kazi, sio ukafanya upuzi uliofanya. Upuzi gani unanifanyia huu?
Mume wangu, kumbuka uliniambia niende kwa mke wa Micha nikatafute kazi. Mimi nilienda, lakini nilikufika Mi kazi hiyo siwezi.
Sasa kazi hii huwezi, mimi ndo kazi ninayoifanya. Nataka nikutafutie kazi gani? Mimi sina kazi ninayojua zaidi ya hii ninayofanya.
Lakini wewe si mke wa mtu, unaanzaje kujiuza?
Mimi ni mke wa mtu, najiuza. Wewe ni mke wa mtu, una vipi? Mimi na wewe nani bora? Sisi wote ni wake za watu. Mume wangu mimi ni mzembe. Anakaa, anashinda nyumbani, maskani, kubeti, ndo kazi zake kubwa. Hivi unafikiri mimi nikisema nimsikilize nitaishi? Ndo nitaishia kuishi kama maisha unayoishi wewe. Sasa na wewe kama unasubiria akakaa basi sijui ndo uje uletewe. Mama utasubiri sana. Mimi sijiuzi kwa kusema kwamba napenda maisha, wewe mwenyewe unayaona. So kwamba mtu akuhadisie. Kama uko tayari twende.
Hata mimi nitajifikiria.
Sasa unaenda kujifikiria nini? Kazi haina mtaji, kazi haina sijui nini, ni kuvaa tu mwenyewe, kupendeza, usafi wako mwenyewe unajihakikisha fresh. Ukifika kule haina hata kusumbua. Kama utarizia fresh, twende. Mimi sipendi, lakini ndio hivyo wanaume zetu hawafanyi kazi. Utafanya nini sasa?
Kazi aliyoniambia mimi sikukubaliana nayo, lakini yote kwa yote wewe ulizidi kuniforce ukiniambia kuwa nitafute kazi niendelee kwenda, na pia nikafanya kazi yoyote ambayo utakayoniambia nifanye.
Sasa hiyo kesho usikose kwenda mapema. Kwa sababu inawezekana kazi ikawepo akapewa mtu mwingine. Sawa? Na kama hujaenda ina maana hapa tutakula nini? Sio swala la kuambiana kila siku. Kila siku na wewe kazi, na kila siku naongea na wewe. Kila siku naongea na wewe.
Hata nilipokuambia kuwa nimepata kazi za viwandani, nilikuongopea tu. Nilazimika kufanya kazi na mke wa Micha ya kwenda kujiuza. Mimi na mke wa Micha wote tulikuwa tunajiuza.
Sasa hizi
Salama. Niambie dada.
poa. Rafiki yangu amenieleza kila kitu kuhusiana na hii kazi. Kwa hiyo nimekuja hapa ili unielekeze zaidi nijue naanzaje.
Okay, ila unaweza kufanya kweli hii kazi?
Kwa nini siwezi? Kwa sababu nimetoka nyumbani mpaka kufika hapa, unajua nimeshafikiria. Kwa hiyo nitaweza.
Hilo halina shida. Nikupe namba ya mwanaume mmoja au zaidi?
Sijajua kwa sababu sijajua wanalipaje.
Kuhusu malipo sio na shida. Malipo ni mazuri kabisa, na ndio maana nimekuuliza kwamba namba ya mwanaume mmoja au zaidi. Ila kikubwa zaidi, malipo yangu yabaki pale pale.
Sawa, kwa sababu nina shida, naomba unipe namba za wanaume watano.
Fantastic.
Ikiwa mimi niliona ni kazi ambayo mimi nitajidhalilisha, na hata yeye pia mume wangu nitamdhalilisha. Na mke wa Micha kwa mara ya kwanza ndio alimpeleka kwa mwanaume. Unadhani ningefanyaje? Lakini hata yule mwanaume sikuweza kudumu naye baada ya kumkuta na mwanamke. Haitoshi, na hata kipindi nilichokuwa naumwa, wewe ulikuwa ukiniforce niende kazini.
Hadi siferi mwenyewe leo rudi nimepika.
Ukiangalia chumbani hatuna hata senti 5. Hivi wewe unafikiria nini kuhusu labda pengine wewe kutoka kwenda kutafuta kazi sehemu ili tupate mahitaji hapa nyumbani? Unajua mimi naumwa, siwezi hata kutoka. Unakumbuka daktari ameongeaje kuhusu mimi? Takiwa nitumie muda mwingi sana nipumzike ili nipate kupona.
Sawa mke wangu. Lakini kama unavyojua mimi sina kazi. Wewe ndio mwenye kazi. Unatakiwa tu wiki hii ujiangalie angalie, inayokuja uweze kwenda kazini. Kwa sababu wewe ndio mwenye kazi.
Sijapata mume wangu, lakini wewe unaona inabidi utoke na wewe uende ukatafute kibarua ili tupate kula hapa nyumbani. Sio kubweteka tu mume wangu.
Sasa mimi mke wangu kazi nitaenda kutafutia wapi? Nimeshahangaika kabla hujapata hata hayo matatizo. Na kazi nikakosa. Hatimaye kushauri wewe kidogo tu wenzetu ulivyokuwa wepesi wanawake nyinyi kupata kazi. Ukawa mpata kazi. Sasa mimi leo tena nitaenda tena nikahangaike, nitahangaika sehemu gani kupata kazi? Cha msingi hapa wewe tu ujitahidi uende kazini. Na isitoshe hata bosi wako anajua kwamba wewe una matatizo. Unaumwa. Tutakupa kazi ndogo ndogo.
Mume wangu, na hiyo iliyoko nayo. Eh? Unione huruma. Jaribu tu kunionea huruma.
Unatakiwa ujikaze tu mke wangu. Sasa tutafanyaje? Uende tu kazini.
Mimi nilikuwa nikikataa kwa sababu nilikuwa najua kazi ninayofanya na afya yangu ilivyo. Lakini nilikuwa sina jinsi. Wewe ulikuwa ukinilazimisha, na ukiangalia nyumbani kulikuwa hakuna hata kitu. Ilinilazimu niende nikafanye hivyo. Na ulichoambiwa na daktari kwa nimelala na mwanaume, ni kweli mimi nimelala na mwanaume. Na ndicho kilichopelekea mpaka mshono wangu kufomoka. Na kibaya zaidi, hata yule mtoto nilikwambia nimejifungua lakini amefariki, hakufariki na wala hakuwa mtoto wako. Ni mtoto ambaye nilimpata katika wanaume ambao walikuwa wanajenga. Na babake ndio alikuja kumchukua yule mtoto nikiwa hospitalini baada ya kujifungua. Ililazimika kumpa pesa daktari ili aseme uongo kukuongopea wewe. Mume wangu Nemo, mimi na wewe hapa tulipo ni waathirika. Na hii yote umesababisha wewe kwa kuniruhusu niende nikatafute kazi.
Oh, sure.
Mambo shem.
Kwa nzima.
Mzima za hapa.
Fresh, karibu.
Asante kakako, nimemkuta.
Ah, ngaza watu hajarudi.
Unaondoka muda?
Ah, kama ulivyotoka asubuhi kwenda kazini hajarudi. Na leo hapa.
Na kulikoni?
Nilikuwa nikusomea.
Mbona upo hapa?
Nakuuliza wewe labda umefikaje hapa?
Vipi, mbona unashangaa?
Nashangaa mbona uko na rafiki yangu?
Unajuana?
Unamaanisha nini?
Vipi?
Ina maana Lami, umeamua kutembea hadi na huyu malaya? Ha?
Sio malaya wote nyie malaya.
Umeona kunipa ukimwi mimi haitoshi. Umeona umpe hadi rafiki yangu.
Rami, ina maana kumbe umeathirika. Sasa kwa nini hukuniambia mapema?
Sio ukimwi tu, na mambo mengi katika mwili wangu. Tena nawashauri mwende mkacheki afya mapema, maana kenyewe wanawake mkishamwona mtu ana nyumba, ana gari nzuri, mnadadaika sana. Poleni sana. Hapo. Ule geti aondoke. Mchanganya tu. Naomba muondoke.
Mami, mimi nitoke humu ndani. Ukisema ulie sio suluhisho. Ona jikaze.
Lakini na kwa nini hukuniambia mapema?
Sasa nikwambie nini rafiki yangu?
Lakini kwa nini hukuniambia kama umeathirika?
Churupu, kipindi unanifuata na kuhitaji kazi, mimi nilikuwa bado sijaathirika. Nimeathirika hivi karibuni. Hapa yenyewe nilikuwa nina mpango wa kukwambia kwamba jinsi gani tujikinge ili tusiweze kuathirika. Kwa wewe ambaye hujaathirika, ila kwa mimi nilikuwa tayari. Kwa hiyo ningeendelea tu kutumia huduma za afya, wewe ungeweza kujikinga, lakini kabla sijakwambia ndio ametokea haya. Huu sio muda wa kulaumiana.
Sio kweli. Huwezi ukaniambia kitu chochote nikakuamini. Wewe ni muongo.
Sasa Churupu, uongo wangu mimi ni nini? Kwa nini hutaki kuniamini? Mimi na
Ulitaka kabisa haya yatokee. Wewe uliamua tu kunifanyia haya, lakini sawa. Mimi
sasa mimi nilitaka nini? Mimi sikuyataka haya yote. Ila walioyataka haya yote ni wanaume zetu ambao walikuwa kipaumbele kukaa nyumbani, hawatafuti kazi za kufanya. Sisi ndo tukafanye kazi, tulete chakula wale. Wao ndo wanakaa nyumbani. Baada ya sisi kukaa, wao ndo waligeuka kuwa sisi. Unapolia mimi unanikosesha raha. Watu wakipita hapo wanahisi labda mimi ndo nimekukosea. Ila hata utambue, wanaume wetu hao ndo wametaka sisi tuwe hivi. Baada ya kufanya wao kazi na kutuletea vitu mahitaji yetu, wao ndo wamekuwa kipaumbele kukaa nyumbani. Baada yake sisi kufanya kazi na kuwaletea vitu nyumbani. Sasa unaponiambia mimi ndo nimekuingiza katika matatizo, mimi mwenyewe pia unanipa wakati mgumu. Usilie bwana, unapopita watu hivyo watakufikiria vipi? Hebu jikaze basi. Ndio imeshatokea, hata ukilia unafanyaje sasa? Unapolia hivi unafikiri inakuweje? Hebu jikaze basi, mimi sipendi.
Mimi nitaenda wapi mimi?
Utaenda wapi?
Mangu akijua sitakuwaje.
Huyo mume wako ambaye unahisi kwamba akijua itakuweje, huyo ndo alotaka wewe upate hilo ulokuwa nalo.
Sio kweli.
Sasa sio kweli kivipi? Kwa nini yeye asifanye kazi wewe?
Hakuna mtu akajiuza lakini.
Alitaka ufanye kazi gani?